Mopao Entertainment and Promotions.
Hakikisha unacheza mara nyingi zaidi, kwani huo ndio ujanja ambao upo kutoka PMBet. Pambano lilofuatia ni Juma na Nasri Zebo, na hawa pia nikufahamishe, hii ni dabi nyingine kutokea hapa Ruangwa na kutokea Nachingwea. Juma Athumani akitokea hapa Ruangwa, lakini Nasri kwa upande wake akitokea kule Nachingwea.
Kwamba pambano hili liko live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Pambano lingine ambalo linakuja kuwakilisha zao la Ruangwa, lakini pia na zao la kutokea kule Nachingwea.
Ingia kwenye simu yako sehemu ya YouTube, andika PMTV Tanzania, unaweza ukakopi link iliyoko hapo na ukashare na ndugu zako kwenye magrupu mbalimbali na yule ambaye anataka kuyatazama mapambano haya live ama
Tumsikize MC, tunakuja na surprise nyingine hapa, tunataka tukujuze mtazamaji ambao unatufuatilia live sasa hivi kupitia PMTV.
Kupitia hapo ndani ya sawa sawa, una share alafu unawatumia ndugu zako.
mubashara. Ndugu zako. Lakini nikukumbushe pia kwamba PMBet ni mabingwa wa kubashiri nchini.
Wanaangalia
Wao pia wamesababisha burudani hii kuwepo hapa kupitia simu yako. Kama ni simu ya button, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Modest, wewe ndio refarii wa pambano, jiandae.
Lakini vile vile kwenye smartphone pmbet.co.tz.
Twende tena. Tanzania kama kawaida, mambo yanakuwa mazuri kabisa ndani ya PMBet, unapata pesa, unapata magari. Waambie na gari, magari bwana, sio gari, magari.
Bwana, kuna magari ya aina mbalimbali.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna Nissan X-Trail, kuna Toyota Harrier, kuna Toyota IST.
Yes. Haria. Oh.
Hizi zote zipo kupitia promotion kubwa.
Toyota Harrier wenyewe wanaita kula jani.
Hizi zote zinapatikana kupitia promotion kubwa zinazopatikana ndani ya PMBet. Kwa hivyo maelekezo niliyokuambia kwa kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, lakini vile vile pmbet.co.tz uwe katika nafasi nzuri ya kubashiri, lakini vile vile kushinda gari ya ndoto zako. Bwana Anthony Modest uko ndani ya
Kwa bei gani? 500 tu. Kero tu.
500 unaweza ukabashiri na ukashinda vile vile. Tuite mabondia.
500 unamiliki gari kupitia PMBet.
Naam.
Referee wa pambano letu la hili pambano la tatu sasa. Pambano la tatu mambo yanakwenda mazuri. Nimesema kwamba leo hatuchelewi kwa sababu kama hizi KO hizi zikiendelea mapema tunarudi nyumbani. Watu wapasuke, sio ngumi bwana, sio kutaka wenyewe.
Wakati MC anaendelea kuzungumza Ray, lakini endelea kukukumbushia kwamba kama mwenzio anakosa burudani hii kutokea hapa viwanja vya Majaliwa Stadium,
Watu wapasuke. Ladies and gentlemen, bondia Nasir Zebo, red corner. Nasir Zebo,
Ndio
basi mwambie ingie live sasa hivi kupitia PMTV kama ambavyo unapata burudani kutokea hapa Majaliwa Stadium Ruangwa, tulikuwa tukikuletea matangazo ya moja kwa moja.
kona nyekundu, nakuomba kwenye ringi. DJ niletee.
Ray, mimi napata burudani mpaka dakika hii nafurahia kweli kweli yale ambayo yanaendelea hapa. Nasikia kuna michongo mingi mwenzio anajizia, lakini mwambie kwamba yani zile Toyota IST za kule PMBet zinaendelea kukusubiri wewe sasa hivi ambaye unaendelea kujiuliza maswali, wapi wenzako wanapata magari, wapi wenzako wanapata mali ya mikeka yao ya kubashiri. Sehemu ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz.
tunakumbuka
MC, lakini tunamsubiri Juma Athmani Ray.
Juma Athman akiwa blue corner, kutokea blue corner, akiwa anatokea timu ya Daiza, akiwa ni mzaliwa wa Nachingwea, kilo zake zikiwa ni 60, lakini kwa upande wa Nasir Zebo yeye akiwa anawakilisha red corner, akiwa anatokea jimu ya Nambambo, lakini pia akiwa ni mzaliwa wa Nachingwea, huku kilo zake zikiwa ni 59. Tunakumbushana tu, ukitaka kupata taarifa ya kile kinachoendelea hapa, basi ukipita mjini Instagram andika PMTVTZ utapata matukio yote, lakini pia kwa pale mjini YouTube andika PMTV Tanzania ili uweze kupata burudani ya kile kinachoendelea ndani ya dimba la Majaliwa hapa Ruangwa.
Anakuja kujiuliza katika pambano la pili kutoka Nachingwea, Nasir Zebo.
Ndani ya ring Nasir Zebo. Mawe.
Kaina, kama umeona Kaina, inaonekana kuna dabi nyingi sana za watu ambao wanatoka Nachingwea, lakini kuna watu ambao wanatoka Ruangwa hapa hapa, na mpaka sasa tutaendelea kuziona kwa sababu tulikwambia PMBet Ngumi Kitaa, lengo kuu ni kugusa kila mtaa. Leo hii kutoka Dar es Salaam tupo hapa tunagusa mitaa ya Nachingwea, tupo Ruangwa, lakini kuna watu ambao wametoka Nachingwea kwa ajili ya kuonesha kile walichonacho. Sasa wewe utuambie ni sehemu gani ambao unatamani sisi tufike ili kuweza kuonesha vipaji ama ngumi ambazo zinatoka mtaani kwako. PMBet Ngumi Kitaa wanasema lazima ulale. Kaina.
Juma Othman.
Sawa, wakati huo tunasubiri mwamuzi ama refa wa mchezo dhidi ya Nasri na Juma Athmani wa hapa Ruangwa.
Pambano la raundi 4 utangulizi. Referee Modest Rashidi, jaji namba 1, pembe namba Jaji namba 2 Anton Luther, jaji namba 3 Palasa.
Ni Kwamba yote haya tunasogeza kwa sababu mazuri yanakuja. Leo ndo siku ambayo unaenda kuona vita ya kisasi ya Karim Mandonga, mtu ambaye kwa mara ya kwanza anakuja kuitambulisha ngumi yake Kaniki.
Timekeeper Manuel Mlungwa, supervisor wa pambano ni Gadi Noma. Yeye ndio supervisor wa pambano ambaye anahakikisha mambo yote yako mazuri kutoka katika kamisheni ya ngumi Tanzania.
Kwa mganga ipo, kwa mchawi ipo, lakini akiingia ulingoni ama akija kupanda ulingoni dhidi ya Saidi Mbelwa. Wote hawa wanakuambia yaliyoishia kule Morogoro Justa wanakuja kuyamalizia hapa.
Gadi Noma yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwa mambo yanakuwa mazuri.
Huyo ni Karim Mandonga anayekuja na ngumi Kaniki, lakini Saidi Mbelwa anakuja na ngumi ya mama Kanyo mwanao.
Mopao Entertainment. Anasemaje Mopao? Bwana nitakusahau rafiki yangu.
Ndugu yangu, leo pamoto hapa.
Hiyo kuna ujumbe alipa Mopao nitakusahau.
Leo ni pamoto kweli kweli, na pengine kuna mtu anajiuliza kwa nini imekuwa na Nachingwea versus Ruangwa.
Bondia kabla jasho halijakauka. Unajua ndio sheria inasema hivyo, lakini muone Mopao.
Hapa tunataka tufahamu ubora huu, nani anazalisha ubora zaidi katika mkoa huu wa Lindi?
Yaani kabla jasho mambo sio
Hawa wote ni majirani, ndio maana tunaziita dabi. Hapa wanaenda kukutana Juma pamoja na Nasri, lakini hawa ufahamu tu ya kwamba ni majirani na pengine ni marafiki na wanafahamiana vizuri.
Ladies and gentlemen, first round, second out of the ring. Round ya kwanza ya mpambano wa wasaidizi nje ya ring.
Kwa maana hiyo mchezo huu unaenda kuwaunganisha zaidi wakazi wa mkoa huu wa Lindi.
Jaji namba 1. Jaji namba 2 bondia neutral corner.
Hata wewe pia unayetazama huko uliko ukae ukifahamu kuwa huku mambo ni ya moto, ni dabi ndizo ambazo zinatufungulia katika mipambano hii ya PMBet Ngumi Kitaa.
Boxers neutral corner. First round, timekeeper Manuel Mlungwa.
Endelea kujiunga PMBet kwenye website yao ya www.pmbet.co.tz, lakini vile vile bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli ili nawe pia uweze kuweka ubashiri wako kupitia PMBet.
Time, raundi ya kwanza imeanza. Mawe.
Raundi ni ya kwanza, dakika ya pili, sekunde ya 48. Ray, pengine tumuulize kocha hapa. Naona moto umeanza mapema tu raundi ya kwanza. Kocha.
Wanasema hii ni dabi ambayo wote wanatoka Nachingwea na wote wanataka kuoneshana uwezo. Kocha, kuanzia raundi ya kwanza haya mapambano ya leo inaonekana watu hawataki kusubiri. Kuanzia raundi ya kwanza kila mtu anajaribu kuonesha kila alichonacho. Sofa, umeona nini kwenye raundi hii ya kwanza ya pambano la Zebo pamoja na Juma Athman?
Huyu Nasri Zebo naona kidogo yeye ametulia, lakini huyu Juma Athumani yeye bado anakuja, anataka ile wanasema nini mantumanya, lakini sasa bado katika ujaji wake kidogo utaweza kumkosti kwa kama yule wa kwanza.
Juma Athman ndio. Kama umemwangalia Zebo ni anaonekana sio mtu ambaye gadi yake iko juu muda wote, ni mtu ambaye anaamini zaidi kwenye kurusha punch, lakini gadi yake mara nyingi iko nusu, sio mtu ambaye gadi iko juu kama ambavyo tunaiona kwa Juma Athmani. Inaweza kana madhara kiasi gani kwa Zebo gadi yake kuwa chini zaidi kuliko kuipeleka juu?
Ni kweli huyu Zebo ni mrefu, lakini anashusha gadi anafo, lakini atembei. Hiyo ni changamoto. Na huyu Juma bado hajaona target. Juma Athumani bado hajaona target. Akiona target mzuri inakuwa ni changamoto kwa yule ambaye gadi haweki.
Na kukumbusha tu Nasir Zebo ni huyu aliyevalia bukta nyeusi yenye usinga wa gold akiwa amevalia glove nyekundu, lakini kwa upande wa Juma Athman ni huyu aliyevalia bukta nyekundu lakini glove zake zikiwa ni nyeusi. Naona vitasa vinatembea, jab zinafika, left hook tunaziona, lakini pia tunakumbushana tu hawa ni mabondia ambao wanacheza stance mbili tofauti. Zebo yeye akiwa anacheza orthodox, lakini kwa upande wa Juma Athman yeye akiwa anacheza southpaw. Kuna faida gani kocha ya mabondia kuwa na style tofauti za kiuchezaji? Kwa sababu mapambano yaliyopita wengi tumeona akiwa anacheza stance moja, yani wote akiwa anacheza orthodox.
Tofauti au faida ya kucheza tofauti, Southpaw mara nyingi anakuwa msumbufu sana kulingana na mguu wake, kwa sababu wengi wanakuwa wanacheza na orthodox, lakini Southpaw mzuri ambaye amefundishika vizuri kumpiga ni changamoto, ila kwa huyu ufupi wake anavyocheza bado.
Kama kuna fight ambayo ngumi zimechapwa basi ni hii fight ya Nasir Zebo pamoja na Juma Athumani. Kaina, tuambie kuhusu PMBet.
Raundi ya kwanza imemalizika.
PMBet wanatuambia nini kabla ya sisi kuzungumza pambano ambao vitasa vimetembea haswa? Kaina, PMBet wanatuambia nini?
Lazima ulale.
Bwana Ruangwa kumeroga.
Kunoga kukunoga.
Mawe mawe.
Mawe Tanzania Ruangwa.
Bwana, hii ndo PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania, wakishirikiana vyema kabisa na Mopao Entertainment Limited. Lakini vile vile nitambua uwepo wa Elianje Genesis Company Limited.
Wachimbaji madini, na kwa niaba ya wachimbaji madini kuna mtu hatujamuona hapa.
Naam.
Anatoka na Mungu, Mungu.
Anatoka
Asije akatuangusha.
Bwana PMBet inaendelea kukumbusha unaweza ukabashiri na PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli, lakini vile vile pmbet.co.tz ukawa katika nafasi nzuri ya kushinda fedha na magari.
Raundi ya pili, wasaidizi nje ya ulingo. 2 rounds, second out of the ring. Raundi ya pili imeanza. Mawe.
Ni PMBet Ngumi Kitaa, tunakwambia lazima ulale, tukiwa huku Ruangwa na hapa ni dimba la Majaliwa Stadium. Pambano ulingoni ni Juma Athmani dhidi ya Nasri. Hawa ni dabi ambayo inawakilisha sehemu mbili ndani ya mkoa wa Lindi, yani wilaya kubwa mbili ndani ya mkoa wa Lindi, Nachingwea pamoja na Ruangwa. Lakini nikwambie kwamba PMBet tupo nao hapa sasa hivi, una nafasi kubwa zaidi ya kujihakikishia kwamba yale mazuri yanayoendelea PMBet shindia.
Oh!
Mambo ni moto, lakini Ray, nawaambie tu jiunge kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa kwamba unatumia simu ndogo, nenda kavune magari kwa kuweza kubashiri tu michezo ndani ya Super Royal Sport.
Ndio.
Naona kama mzuko unataka kupanda ndugu yangu.
Naam. Wanasema hii fight vitasa vinatembea haswa.
Shangaa.
Ni watu ambao wanaamini zaidi kwenye uwezo wao wa kushambulia kuliko kugadea, kwa sababu tunaona kuna muda Juma Athman anabadilishana punch haswa na Nasir Zebo, lakini pia kuna muda Nasir Zebo tumeona akijaribu kupiga counter punches, lakini pia akipiga punch nyingi kwa jaribu kuscore point zaidi. Mwalimu, inaonekana kila mtu anaitaka raundi hii, lakini taratibu tunaona kama matenki yameanza kutoboka, zile punch ambazo ni kama nguvu japo zinafika. Coach, inawezekana ni kwa vile wamechagua kuanza kwa kupigana tangia la kwanza ndo tunaona raundi ya pili wamechoka mara hii.
Wameanza kwa spidi sana toka raundi ya kwanza na raundi hii wote wanacheza kwa spidi na kila mtu anataka matokeo. Kwa lazima kama unakuwa haupo vizuri sana, lazima upepo utaanza kuchoka, lakini naamini spidi yao inaweza ikafika hadi mwisho.
Na kukumbusha, Nasir Zebo ni huyu aliyevalia bukta nyeusi ikiwa na stripes za gold, lakini viatu vyake pia vikiwa ni nyeusi na nyeupe. Lakini Juma Athman ni huyu aliyevalia bukta nyekundu akiwa na glove nyeusi. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa ndani ya Ruangwa. Tuambie wewe, baada ya Ruangwa unataka tuje wapi kuhakikisha vijana kutoka mtaani kwako vipaji vyao vinaonekana? Nenda pale mjini YouTube kwenye ukurasa wa PMTV Tanzania, andika komenti yako, unataka PMBet Ngumi Kitaa ije wapi, lakini pia utuambie unaitizama pambano haya ukiwa wapi.
Lakini pambano hili pia Ray, ukitazama unaona limekuwa intense zaidi, ni kama limeanza kuwa gumu kwa upande wa Juma.
Ndio.
Juma pia huku anamuita Nay wa Mitego kwa huku Ruangwa, huyu ambaye anatokea katika upande wa blue corner. Lakini hii pia inachangia kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Nasri na Juma walivyo tofauti.
Oh!
Nasri ni bondia ambaye kwa upande wake yeye mazoezi ya boxing ni kitu ambacho amekuwa akifanya mara kwa mara, lakini kwa upande wa Juma hili kwa upande yeye inaweza ikawa ni pambano la mara ya kwanza kupanda
Time, raundi ya pili imemalizika.
Bwana PMBet
katika ulingo huu. Ndio maana unaona kuna namna anafika wakati anashindwa kuamua ni kipi kitakuwa sahihi kwa upande wake kufanya.
lazima ulale, kuna tunachokitafuta hapa.
Ni experience ndio ambayo inaweza kuamua mpambano huu.
Bwana mabingwa kubashiri Tanzania PMBet wanaleta burudani hii na kuwa vyema kabisa.
Kwa upande wa Nasri unaona kuna namna ambavyo yale maelekezo anayopewa na kocha na experience ambayo amekuwa nayo kwenye mazoezi pengine ambayo anakuwa anafanya yanamfanya kuna muda anakuwa na akili ya nini afanye kwa wakati gani, lakini hiyo imekuwa ngumu kwa mpinzani wake Juma.
Promota Mopao Entertainment Limited amepewa nguvu kubwa na PMBet katika kuhakikisha mambo yanakuwa yanaenda vyema kabisa. Lakini vile vile nitambua uwepo wa Eddie Anje Company.
Kuna muda unakuta anashambulia bila kupangilia punches zake. Kuna muda inabidi arudi kujikinga, na ukitazama body language ni kama anakataa, anakuambia hapana, hapana.
Yuko
Sasa hapo tutasubiri kuona kama round inaendelea ama referee atatuambia nini kuhusiana na mpambano huu.
Raundi ya tatu, wasaidizi nje ya ulingo.
Natamani zaidi kuona
3 rounds,
Ndio.
raundi ya tatu itakuwaje, kwa sababu raundi ya pili ni kama wote walikuwa wamechoka.
second out of the ring. Second out of the ring. 3 rounds.
Alichokifanya Nasri ni kutumia akili. Juma nguvu zimemuishia.
Raundi ya
Kama unaona raundi ya tatu inatakiwa kuanza, lakini Juma Athumani anatuonesha kwamba tenki lake limetoboka na amechoka, kachoka, kachakaa mpaka sasa, na watu inaonekana pambano linaweza lisiendelee. Mwamuzi anamhesabia ili kujua ni kama pambano linaendelea. Pambano limetamatika.
Katika pambano kati ya Nasir Zebo dhidi ya Juma Athumani, nalo likimalizika kwa technical knockout. PMBET Ngumi Kitaa Ruangwa Majaliwa Stadium. Inaonekana ni usiku ambao knockout, technical knockout zitakuwa ni nyingi nyingi mno. Kaina, hebu tuambie kuhusu PMBET, kuna
Bwana, hii ni nyingine likiwa ni pambano la tatu tu. Jamani, mambo yamezidi kuwa ya, lakini kwambie endelea sasa kujivunia mazuri yanayoendelea PMBet. Endelea sasa kuja kujiuliza maswali, wenzio wanawezaje kuondoka na ndinga, wenzio wanawezaje kuongeza mkwanja juu ya mkwanja. Yani sasa hivi unaweza kubashiri ndani ya Super Sport kwa kujishindia kitita cha pesa kutoka kwa PMBet, lakini pia kila baada ya wiki 5, yani PMBet wanatoa gari aina Toyota IST. Zipo IST nyingi zinakusubiri wewe tu. Jisajili sasa na ujiunge moja kwa moja ili uanze kujivunia hayo yote kupitia nyota 149 nyota 23. Yani bonyeza hizo, yani hiyo ni kodi ambayo itakupeleka kwenye magari. Lakini www.pmbet.co.tz, ingia ndani ya website yao ili uweze kujivunia. Raymond TKO
Naam. Ya tatu, yani tumekuwa na bouts tatu mpaka sasa, na mpaka sasa zote zimetamatika kwa TKO, na kama unaona Mapweza uko upande wa Nasir Zebo.
Kama kawaida, kama tulivyosema kwamba PMBet wapo kwa ajili ya kutuletea kwanza burudani, pili kukuza vipaji, tatu tupate hela, miliki magari.
Mapweza alishinda raundi yake kwanza, alishinda, lakini
na Chingwea moja Raymond hiyo.
Mbali na kuona vitu bao kubwa kupitia PMTV.
amekuja kupewa support Nasir Zebo na ambaye naye inaonekana ameshinda kwa TKO. Inaonekana upande wa ushindi ni wa Mapweza pamoja na Nasir akiwa wako pamoja.
Unasubiri nini? Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, Tanzania, pambano raundi 4 kati ya
Ni pambano moja tu ambalo tuseme kijana kutokea Ruangwa ndio hajapewa dabi ya Nachingwea, lakini mapambano mawili yote yani yamekuwa ni dabi ya kusini, yani Nachingwea pamoja na Ruangwa. Tumsikilize MC tuje tukupe mazuri ambayo yanaendelea hapa.
Tulivyoweza kukutana baishia mshindi wa technical knockout bana.
Imedhaminiwa na PMBET na kupewa support na Mr. Punguzo.